Niliitwa shule ya Nyabururu Girls iko huko side za Kisii. Nilikuwa naomba tu kama kuna mtu yoyote anaweza nisaidia juu mamangu hana pesa za kunipeleka high school, akuje tu anisaidie. Mam, tumekuwa tukiteseka hadi sometimes anatafuta pesa za chakula. Imenibidi hadi niingie kibarua ya kuuza maji ndio tupate at least chakula ya kukula. Zangu juu sasa nikikaa nyumbani hakuna mtu atasaidia mzazi wangu. Kila siku tu ni kulia, hakuna mtu wa kutusaidia tukitafuta usaidizi. Nilikuwa naomba tu kama kuna mtu anaweza saidia atusaidie.
Mimi kama mzazi wa Agnes ningeomba mtu yeyote hapo nje mwenye ako na uwezo kwa kusaidia huyu msichana wangu apursue dream zake juu hajakuwa poa tangu venye watoto walianza kuripoti shule. Amekuwa kila siku anaamka anauliza, "Mum, unanipeleka lini?" Hiyo kitu kila siku akiniuliza hivyo mimi napatwa na mawazo. Nashindwa nitamjibu aje mimi kama mzazi juu kazi yake alifanya, alipita vizuri. Lakini ile shule aliitwa sina uwezo wa kumpeleka kabisa, sina hata nini juu hata kazi mahali nilikuwa nafanya iliisha last year. Sahii hata kukula ni bahati, hata ndio maana ameingilia hiyo kibarua, tunasaidiana, tunachotea watu maji, tunapata chakula. Ningeomba mtu yeyote mahali alipo, kama una uwezo, unaweza saidia msichana wangu aingie shule, naomba utusaidie.
Niliitwa shule ya Nyabururu Girls iko huko side za Kisii. Nilikuwa naomba tu kama kuna mtu yoyote anaweza nisaidia juu mamangu hana pesa za kunipeleka high school, akuje tu anisaidie. Mam, tumekuwa tukiteseka hadi sometimes anatafuta pesa za chakula. Imenibidi hadi niingie kibarua ya kuuza maji ndio tupate at least chakula ya kukula. Zangu juu sasa nikikaa nyumbani hakuna mtu atasaidia mzazi wangu. Kila siku tu ni kulia, hakuna mtu wa kutusaidia tukitafuta usaidizi. Nilikuwa naomba tu kama kuna mtu anaweza saidia atusaidie.